Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ni muhimu sana kuishi vizuri na kila mtu, kwa sababu inawezekana leo ukawa kwenye hadhi ambayo unaona kuna watu ambao hawana msaada kwako, kwa sababu inawezekana wewe una fedha zaidi yao, inawezekana una elimu zaidi yao, lakini huwezi jua, inawezekana kweli leo wasiwe na cha kukusaidia, lakini kesho wakawa na kile ambacho kinaweza kukufaa kwenye maisha yako. Tukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Luka sura ya 16, kuna stori ya tajiri pamoja na maskini aliyeitwa Lazaro. Ukiangalia mstari wa 19, maandiko yanasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina yake Lazaro huwekwa malangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ukiangalia kwenye huu mstari wa 21, hatuoni kama yule maskini alikuwa akila, bali maandiko anasema alitamani kushibishwa na makombo ya chakula ambacho yule tajiri alikuwa anakula, kama ambavyo maandiko yanatuambia kwamba alikuwa akila kwa anasa. Kwa hiyo hii ni kutuonyesha kwamba alikuwa na uwezo kabisa wa kumpa Lazaro chakula, lakini kwa sababu alimuona kama Lazaro ni mtu asiyefaa, kwa sababu alimuona Lazaro ni mtu ambaye hawezi kuwa wa msaada kwenye maisha yake, au hakuna namna ambayo anaweza akahitaji msaada wa Lazaro, ndio maana hatuoni akifanyika msaada kwa Lazaro. Na maandiko yanatuambia pia huyu maskini alikuwa na vidonda, na kwa nafasi ambayo utajiri alikuwa nayo alikuwa na uwezo kabisa wa kumtibu Lazaro vidonda vyake, lakini kwa sababu alimtazama kama mtu asiyefaa, ndio maana hatumuoni akifanyika msaada kwa Lazaro. Lakini ukiendelea kusoma utaona baadaye wale watu wawili walikufa, na ukiangalia mstari wa 23 maandiko yanasema, basi kule kuzimu akayainua macho yake, huu ni yule tajiri, alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini au uburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Kwa hiyo tunaona kwamba baadaye, baada ya wao kufa, tunamwona huyo tajiri akitamani kupata msaada wa yule maskini, yule yule mtu ambaye aliona hafai, yule mtu ambaye hakuweza kumsaidia before, lakini tunaona hapa alitamani apate msaada wake, na nina uhakika kabisa kama huyu tajiri angeweza kuona au kuhisi huko nyuma kwamba kuna siku naweza nikahitaji msaada wa Lazaro, kuna namna ambayo angemtreat Lazaro vizuri, lakini kwa sababu kuna namna alimtazama Lazaro, lakini akaona kama si mtu ambaye anaweza kunisaidia wala kunifaa popote kwenye maisha yangu, ndio maana hatuoni akimpa hata yale makombo ya chakula chake au hata akimpa sehemu ya chakula chake. Kwa hiyo hii ni kutufundisha kuna watu ambao tunaweza tukawatazama leo na tukawadharau au tusiwatreat vizuri kwa sababu tukaona kama hawa watu hawana cha kutusaidia. Inawezekana kweli leo mtu asiwe na cha kukusaidia, lakini kesho akawa na kitu ambacho kitakufaa kwenye maisha yako. Sasa ili na yeye aweze kuwa msaada kwako kesho, ni vizuri sana ukaishi naye vizuri leo. Kwa hiyo hata kama kweli Mungu amekubariki kuliko wengine financial, kama Mungu amekubariki kuliko wengine kwenye eneo la biashara, ni vizuri sana ukaishi vizuri na watu ambao wako chini yako, kwa sababu wakati mwingine ni kweli mtu anaweza akawa kwenye position ya juu sana, lakini akaja kusaidiwa na mtu wa chini, kama ambavyo ukisoma kitabu cha Wafalme kuna story ya mtu anaitwa Naamani. Maandiko yanasema Naamani alikuwa ni mkoma na Naamani alikuja kupata habari za nabii ambaye baadaye kweli alikuja kumponya kutoka kwa dada wa kazi. Kwa pamoja kwamba Naamani alikuwa mtu wa position ya juu, lakini msaada wake, chanzo cha msaada wake kilikuwa ni dada wa kazi. Kwa hiyo hata kwa wale ambao tunaona tumewazidi, tuko juu kuliko wao, ni vizuri kuishi nao vizuri, kwa sababu kesho yamkini wakafanyika baraka kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana.